Harakisha mzee.
Inabakisha kupumzika kama mara nne.
Unatupeleka aje polepole, unaona?
Harakishe.
Wewe Thiongo.
Oya, oya.
Kwa nini unavuta hii kitu ya ng'ombe na wewe si ng'ombe?
Eh.
Eh.
Oh, ah. Tumeenda aje?
Eh.
Sasa tulikuwa tumeenda na hawa, tulikuwa tumeenda, nilikuwa nimewapeleka na ile ng'ombe yao.
Eh. Mhm.
Tulikuwa tumeenda kuchunia nini ng'ombe majani.
Mhm.
Nimwambie kila kitu.
Sasa tukafika hadi huko kwa shamba na tukachuna nyasi vizuri na tukaweka kwa iga.
Eh. Mhm. Eh. Gari.
Lakini mimi nikiwa hapo nikapiga hesabu zangu zikaona si hii ni mto.
Mm. Mhm.
Na sisi ndio hawa.
Ndio hao.
Na kwa kina huyu ni pale tu.
Mm. Mhm.
Ni mto tu yenye inatutenganisha.
Eh.
Nikaona si tunaweza vukia tu hapo kwa mto ndio tufike haraka.
Mm. Mm. Haraka.
Baada ya kushinda tukizunguka na huku ndio tumepitia ya mlimo.
Mhm. Mhm.
Sasa
Mm.
ndio hawa wakaanza kuniambia ati hapana.
Mm.
Si vizuri kupitia kwa mto.
Mhm.
Hii mto inaweza beba mtu. Nikamwambia haiwezi beba mtu.
Mhm.
Juu sisi tulikuwa tumekalia gari ya ng'ombe, so hatutabe.
Ya ng'ombe. Utabebwa.
Watasema gari itaenda na maji.
Mhm.
Nikamwambia hapana, ng'ombe huwa ina float kwa maji.
Mm. Eh.
Si nikawaambia ndio waamini kwanza tuvukishe ng'ombe, sasa irudi ndio tuifugilie kwa nini.
Mm. Mhm.
Wewe mzee. Sema kila kitu yenye ilifanyika hapa. Huyu mzee alipaka na utanyamaza wewe.
Wewe mwenye unajifanya unajua, si ueleze.
Nani alikuwa amekuita kwanza?
Si ueleze.
Tulikwambia usitufuate ukatufuata. Huyu jamaa alipaka mpaka ng'ombe mafuta nini na huku nyuma ni na pilipili ndio iende mbio na tulikuwa tumekuona.
Pilipili ilikuwa pilipili. Na tulienda mbio.
Sasa ujue venye utaenda kuambia kukaa wewe.
Na tulimkataza hiyo ng'ombe haiwezi vuka kwa maji. Tuende hiyo barabara yenye kwa hiyo mrefu, tufike hata heri tuchelewe lakini tufike haraka. Ukasema uka insist, ukasema ng'ombe haiwezi zama. Wewe ndio ulikuwa na hiyo idea.
Sasa mimi nikamwambia kaeni hapa nionyeshe venye ng'ombe huvukishwa mto. Mimi nilikuwa na pilipili nilikuwa nimeweka mfuko, nilikuwa nimechukua kwa jamaa wa Mutura jana.
Mm.
So mimi nikajipata
Kuiba, hiyo ni kuiba, hiyo ni wizi. Wewe ni mwizi wewe.
si kuiba, ni venye unachukuanga kitu unajipata nayo bila kujua.
Kujua.
Nikamwambia ndio hii ng'ombe to save time nikaipaka tu kadogo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa si hapo ndio iliruka kwa maji.
Mhm.
Nikamwambia ngojeni muone venye itarudi haraka.
Haraka. Mm.
Kuruka kwa maji ni kama ilienda ikapiga keidi.
Mm. Ikaenda?
Si tulikaa hapo kama dakika 30.
Mm.
Nikiwaambia tu ngojeni muo.
Muone.
Ati anasema ati ng'ombe ina float. Wewe uliona wapi ng'ombe ikifloat wewe? Uliona wapi ng'ombe ikifloat? Wewe ujue venye utaenda kuambia kukaa wewe.
Unajua ng'ombe ndio kukaa kwa nayo peke yake. Na hiyo ndio inatubebeanga hizi vitu hizi.
Sasa mimi unajua mimi sikuwa najua ati hiyo ng'ombe haijaijua kuogelea. Na mimi nasemanga mimi ukiwa na vitu kama ng'ombe iko inafunzwa kuogelea. Juu sasa naonekana kama makosa ni yangu na makosa si yangu. Makosa ni venye ng'ombe haiko inajua kuogelea.
Sasa wewe tufanye aje? Wacha story mingi. Twende uelezee kukaa. Si nilikwambia kukangu sio mbaya. Bora uende umwambie hiyo story yote kuanzia venye kulianza mpaka mwisho na hakuna kitu utakata hapo. Bora uende ujue venye utamwambia yeye na usitoroke.
Hata alitaka kupotea, ni sisi tumemshika tukamwambia aende explain, aseme kila kitu yenye imehappen. Jukukaa kwangi mbaya.
Wamesema guka yenu si mbaya.
Ukienda mueleze tu ukweli vile mambo ilienda, vile wewe ulifanya, wewe ni nini,
Si ati ni story ya ubaya ama uzuri.
Yaani mimi nikienda tu nimwambie kila kitu bila kuruka mahali.
hivyo zote. Exactly. Bila kuruka step hata. Unaona vile umeeleza tu hapo saa hii.
Hata atakupikia chai.
Hivyo ndamwambia hivyo.
Anaweza nipikia hadi chai.
Yeah.
Kukaa nanga shida.
Hata hiyo pati ya pilipili nisiruke.
Usiruke hadi hiyo.
Usiruke, we mwambie kila kitu hivi from A to Z.
Na umwambie hata hiyo story ya kufunza ng'ombe kuogelea. Umwambie makosa ilikuwa yake kutofunza ng'ombe kuogelea.
Oh, sasa nimwambie makosa hata ni yake kutofunza ng'ombe kuogelea.
Hata kusikiza,
Yeah.
Si ni ukweli huo guka yake hakuangi mbaya.
Ah, guka wake hata mimi namjua.
Oh, sasa alafu wewe ulikuwa unaenda wapi?
Eh. Mimi asinifanya tu nimekutana na nyinyi, nikataka kujua mbona unavuruta hii kitu.
Ah, sasa zidi acha tupeleke hizo ng'ombe zao nyasi.
Wacha kupeleka hii kitu zigzag.
Eh. Salimia huyo guka.